Kwa taarifa hiyo Kuntu, na kwa taarifa hiyo tupate maoni mbalimbali ya watu tofauti tofauti, lakini kwanza ni kupeleke Kisumu ambapo mwenzangu Rashid Ronald anapata maoni ya wanasheria kutoka eneo lile. Rashid, wapo unanipata? Chukua usukani.
Asante sana mwenzangu kaka Lofty hapo Nairobi. Ukweli ni kwamba eneo hili la Kisumu ni kitovu cha kiongozi wa NASA Raila Odinga, na kwa hivyo kumekuwa na wasiwasi kabla hapo jana alipotangaza kuwa anakwenda mahakamani. Kwa hivyo watu walikuwa wanashangaa atasema nini, wanasema atasema hili, wanasema hili, lakini mwishowe hiyo jana aliamua kwamba wanakwenda mahakamani, na kama ulivyosema katika tahariri uliyosikia hapo awali ni kwamba ni mara ya pili kwamba kiongozi huyo anakwenda mahakamani. Kumbuka mwaka 2013 vile mambo yalivyokwenda. Na hapa Kisumu kwa mfano huo mwaka wa 2013 ilisemekana kwamba ushahidi haukuwepo wa kutosha, na mara hii anarejea mahakamani. Kwa hivyo nitamuuliza wakili maarufu hapa Kisumu Richard Onsongo. Mara hii karibu katika KTN News. Mara hii unafikiria Raila Odinga anakwenda mahakamani, unafikiri amejipanga vya kutosha?
Ni kwanza tuanzie kwamba ni haki yake kwenda mahakamani na anaweza kuwa na ushahidi wa kutosha, lakini cha zaidi ni kwamba kuna sheria mpya ambazo zimetungwa na kuwekwa ambazo zinasaidia katika kusikiza kesi kama ya petition katika Supreme Court. Na ukiangalia kama the 2017 Supreme Court rules zina taratibu fulani ambazo lazima zifuatwe ndio kesi isikilizwe. Kwa mfano, kuna mwenye ameenda mahakamani na petition anatakiwa kufile makaratasi fulani na makaratasi fulani, na mwenye ameshtakiwa ambaye sasa atakuwa ni IEBC na Uhuru Kenyatta, na pia wao walete makaratasi yao kotini. Na baada ya siku 8 koti itakaa chini iwaite iwaeleze kwamba sasa tunataka tuelewane, kuna haya ambayo hayana tatizo na haya ambayo ni ya tatizo, na waelewane kwamba ni makaratasi gani nani anatakiwa kuleta mahakamani. Kwa mfano, kuna sheria ambayo inasema kwamba IEBC itahitajika kuleta makaratasi yote ambayo yanahitajika katika hiyo petition na yaletwe kotini, koti iangalie iseme kwamba sasa tumeyaona, tukiendelea kusikiza kesi haya makaratasi yawekwe mahali fulani. Kwa hivyo kuna taratibu ambayo ni zaidi kuliko ilivyokuwa wakati mwaka 2013 ama 2014. Kuna sheria zaidi ambazo sasa zitasaidia mahakama ya juu Supreme Court kusikiza petition. Kwa hivyo si lazima iwe ati ni lazima akuje kotini na makaratasi yote ama ushahidi wote. Kuna njia ambayo koti itasaidia kuitisha parties. Kwa mfano IEBC ilete makaratasi kotini ambayo tuseme Raila atahitaji. Yes.
Hiyo jana NASA walipozungumza, nakumbuka Raila Odinga akisema kwamba Chiloba alishakiri kwamba kuna fomu zingine ambazo walikuwa hawajazipata, na ile hali wakatangazwa. Nafikiri hicho ni kigezo muhimu cha kuweza kutumia katika mahakama kuu.
Unajua mahakama inaweza toa amri kadhaa. Kwa mfano, inaweza amurisha IEBC ilete ushahidi fulani ambao unahitajika na mwenye amepeleka kesi kotini. Kwa mfano sasa Raila akienda aseme kwamba ninataka form 34A zote, mahakama itatoa amri kwamba IEBC ikuje na hao makaratasi kotini ili kusaidia kusikizwa kwa kesi. Na ujue kwamba kuna sheria katika katiba inasema kwamba koti wakati huu itasikiliza kesi na isizingatie sana sana technicalities. Kuna zile vitu ambazo lazima mtu anasema hujaweka I kwa T ama hujakata hii namna hiyo. Hizo sasa koti haiangalii without due regard to technicalities. Kwa hivyo kuna njia sasa hii petition inaweza kusikizwa vyema zaidi kuliko ilivyokuwa mwaka 2013 14.
Kaka Lofty, huyo ni wakili mashuhuri hapa Kisumu Richard Onsongo, bila shaka akitoa maoni yake kuhusiana na hatua ya NASA kuwasilisha kesi hiyo mahakamani. Anasema kwamba kinyume na ilivyokuwa katika mwaka huu, mwaka 2013, mara hii sheria imebadilishwa, na kwa hivyo huenda Wakenya wasiwe na wasiwasi kwa sababu sheria imebadilishwa kuhusiana na namna kesi hiyo ya urais itakavyosikizwa. Narejea kwako.
Naam, asante sana bila shaka Rashid Ronald kutoka Kisumu na wakili Onsongo Richard. Nasema shukran sana kwa kuweza kutuletea maoni yale. Tutakuwa tunayachambua zaidi hapa studio.